Fumba jicho moja pindi utakapoamka usiku wa manane unapotaka kwenda chooni kwa sababu zifuatazo. Itakusaidia sana katika maisha yako kama utazingatia haya. Unapokwenda chooni unatakiwa ufumbe jicho moja. Kama unapenda ukirudi kutoka chooni basi upate usingizi pale pale. Hiyo inatokana na sababu mbalimbali ambazo zitakusababisha wewe kufanya hivyo au zitakazokusababisha wewe kupata usingizi mzuri na unaovutia. Kwanza kabisa unatakiwa kabla ya kulala unatakiwa unywe maji mengi before hujalala. Kwa hiyo ukinywa maji itakusababia mwili wako relax usiku na kuweza kupumua na kutulia na kufanya mmeng'enyeko wako wa chakula kwenda vizuri. Kwa hiyo na usingizi wako pia utakuwa mzuri. Utakaposhtuka pindi mkojo utakapokuwa umekubana na kwenda chooni, hakikisha jicho lako moja unakuwa umelifumba kama hapo unavyoona kwenye picha. Ukishalifumba unaenda chooni na ukirudi unakuwa wepesi sana wewe kupata usingizi kwa muda huo huo. Maana kuna baadhi ya watu wakiamka kwenda chooni, wakirudi kwenye kitanda wanachukua muda mrefu sana kupata usingizi. Hali hiyo inapelekea kukosa kabisa usingizi mpaka asubuhi. Pia kabla hujalala jitahidi sana usile chakula kizito, yani ukala chakula kingi cha kushiba ambako umekula kwa kuchelewa. Hiyo itakusababisha usingizi wako pia usiwe mzuri. Hata kama utaamka usiku, alafu utafumba jicho moja utarudi kulala, bado usingizi wako utakuwa wa mashaka. Itakuwa sio rahisi wewe kuweza kulala kwa mapema. Pia hakikisha unaweka alarm, na alarm yako hakikisha unaiseti muda ambao unastahiki. Hivyo basi itakusaidia wewe kuweza kuamka kwa wakati husika. Na ukiamka unakuwa ushajua, usilale kupindukia na usizidishe muda wa kulala. Unatakiwa ulale kidogo sana. Pia wale wenzangu na mimi ambao wanasoma sana, unakuta mtu amesoma sana, kwa hiyo usiku kichwa kinashindwa kutulia na kichwa kinashindwa kupumua, akili yako inakuwa inajitahidi kubeba vitu vingi. Mfano mzuri, kuna baadhi ya mtu anasoma usiku, akishasoma usiku ili akienda kulala vile alivyovisoma vyote vinajirudia. Kwa hiyo usingizi wake unakuwa hauko vizuri na usingizi wake pia unakuwa hauna amani. Kwa hiyo hata kusoma kwako pia jitahidi unasoma muda wa mchana, mwisho ifike saa 3, alafu nenda kapumzike. Na ukishtuka fumba jicho lako moja, nenda zako chooni, itakusaidia wewe kupata usingizi kwa haraka. Hakikisha haukai na mwanga, yani hakikisha ukilala unazima taa zako za nyumbani kwako. Kwa hiyo ukizima taa ukiamka, maana taa ikipiga kwenye macho pindi utakapokuwa umelala, umeamka, alafu ikakupiga moja kwa moja kwenye macho, inasababisha macho yataweza kureact kwa mapema kabisa kwa sababu yanapokea mwanga, kwa sababu yalikuwa kwenye kiza. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kusababishia usingizi pia ukakata kabisa. Alafu pendelea sana ukienda bafuni, ukienda chooni, kama hauna maji ya moto basi tumia hata tissue au tumia toilet paper ambayo itakusaidia wewe usisikie ule ubaridi. Maana ukishika maji ya baridi na usingizi unaweza ukapotea hapo kwa hapo. Kwa hiyo ni bora zaidi kufumba jicho moja kabla ukiwa umeenda zako chooni ukiamka usiku wa manane. Wewe unaonaje msikilizaji wa chaneli yangu ya Cute Flora? Naomba ucomment chini hapo uone au useme wewe unafikiriaje kuhusu mawazo yako.